Ukitaja miongoni mwa mastaa ambao hapa Afrika Mashariki huwa wanafanya vitu kutokana na mitazamo yao bila kujali nani atasema nini au atachukuliaje, basi HUDDAH ni miongoni mwao. Unafahamu HUDDAH ni miongoni mwa mastaa ambao wanakula bata refu sana kutokea hapa Afrika Mashariki, na unaweza kuona muda mwingi anautumia kuishi nje ya Kenya, na muda mwingine mwenyewe anasema anaenda kwa shughuli za kibiashara. Unafahamu na masuala yake ya lipstick na vitu vingine kama hivyo, lakini amekuwa ni mtu ambaye kila kitu anachokifanya basi ataposti kwenye Instagram yake, na kuna muda huwa anaongea kutokana na vile vitu ambavyo vinaendelea hapa Afrika ama Afrika Mashariki. Sasa hivi HUDDAH ana trend na msemo wake wa why not, ama kwa Kiswahili tungesema kwa nini hapana. Umeona, huu ni msemo ambao alianza nao mwenyewe kipindi cha hivi karibuni alivyokuwa anaweka nia yake ya kuonesha pengine anatamani siku moja aje kugombea ama aje kuwa kiongozi, na kuna watu wakawa wanamuattack, wanaona kama hastahili kutokana na tabia zake, na yeye akasema why not, kwa maana ya kwamba kwa nini hapana, mimi nisiwe kiongozi. Sasa huu ni msemo ambao amekuwa anautumia kwenye vitu vingi sana. Sasa hivi ameweka kwenye Insta story yake posti ambayo inaweza kusema imeshaanza kutrend mtandaoni, na wengi wakijiuliza anafikiria nini HUDDAH mpaka anaweza kuandika vitu kama hivi. Sasa ameweka posti ambayo inasomeka, I wish they let us all walk naked. Whoever introduced the clothes is an idiot. Let us all see what we are up against. These clothes waste a lot of time. Hashtag why not. Sasa kwa Kiswahili anachokimaanisha ni kwamba natamani wangetuacha ama wangeturuhusu tutembee utupu ama uchi. Kwa yoyote aliyeleta hili wazo la mavazi ni mpuuzi ama mjinga. Acha sisi sote tuonane tuna nini. Haya mavazi yanatupotezea tu muda. Hashtag kwa nini hapana. Sasa hii posti ina trend sana sasa hivi kwenye peji za Nigeria, wengi wakijiuliza HUDDAH kuna kitu ametumia mpaka akaweza kuandika vitu kama hivi, unajua. Lakini kwa watu ambao wanamfuatilia vizuri HUDDAH, unaweza kaelewa hii sio mara ya kwanza kwa HUDDAH kuweza kushare kwenye page yake vitu vya ajabu ajabu, na waga ajali siku zote mtasema nini. Na hata ukiangalia style ya maisha yake kwenye masuala ya kuvaa, amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuvaa nusu utupu. Na nakumbuka sasa hivi kwa sababu yupo kule Hispania, kuna video nyingi sana amekuwa akishare kwenye page yake. Kuna moja ya video ambayo inamuonesha akiwa amekaa sehemu hivi, kafu kama kuna upepo unampuliza hivi, nusu ya kifua chake kinaonekana kiko wazi kabisa. So unaweza kaona kwamba hii sio mara ya kwanza, na mitazamo hii pengine amekuwa nayo na yeye mwenyewe amekuwa akiifanyia kazi kwa kuishi maisha haya. Picha zake nyingi na maisha yake mengi amekuwa anapenda kuonekana nusu tu. Sasa hii posti ambayo ameiweka imechukua nafasi kubwa sana mtandaoni. Nilikuwa naangalia hata nchini Nigeria kwenye baadhi ya mitandao tayari wameshaiposti na kuanza kuzungumzia hiki ambacho wamekiandika HUDDAH. Sasa sijui kama hizi ndio wao wanasema ni akili za usiku ama pengine HUDDAH alikuwa ametumia kilevi akaamua kuandika vitu kama hivi. I don't know. Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.